Waswahili wanasemaga mabibi na mabwana. Naomba mniruhusu kuwatambulisha kwenu hawa vijana kutokea huko Kasulu, mkoani Kigoma nchini Tanzania. Hili ni kundi la muziki linalokwenda kwa jina la The Keyboard Music. Hapo ndani unampata Limi OG, lakini pia unampata Sam Toto But Crazy, lakini pia unampata Swaga OG, bila kumsahau Fast B. Hao ndo wasanii wanaounda kundi hili linaloitwa The Keyboard Music, na wameachia ngoma yao mpya inayokwenda kwa jina la Tunaweza. Jaribu kuangalia video ya ngoma hiyo, imechangamka kweli kweli. Watu wanacheza humo ndani. Nadhani ndo kitu kikubwa ambacho wao pia walikuwa wamekitarget kwenye video ya ngoma hii. Ni vijana ambao wanakuja vizuri kwenye kiwanda cha mziki wetu hapa East Africa, na mi pia nawatabiria makubwa. Kutazama video ya ngoma hiyo mwanzo mpaka mwisho as normal as usual. Mimi nataka wewe ndio uwe judge. Sitaki kuongea sana. Nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Kitu ambacho wewe inabidi ukifanye ni kuifungua hiyo sehemu ya description hapo chini, alafu bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama video ya wimbo huo wa hawa vijana wanaokwenda kwa jina la The Keyboard Music. Wimbo wenyewe unaitwa Tunaweza. Ni dubwana fulani hivi ambalo likipigwa mahali, hata kama we ni hater unaweza kujikuta unatikisa hata kasikio tu. Kwa hiyo ni ngoma fulani hivi ya kuchezeka kutoka kwao The Keyboard Music all the way kutokea huko Kasulu mkoani Kigoma. Kama nilivyokuambia hapo awali, wewe ndo judge. Nenda katazame ngoma hiyo kwa urefu zaidi kupitia linki niliyokuwekea hapo chini kwenye sehemu ya description, alafu uje hapo niambie unauonaje mzigo, unauonaje uwezo wa vijana hawa, nani hasa amekukosha zaidi kwenye wimbo huo wa Tunaweza, kati ya Limi OG au Sam Toto Bad Crazy au Swaga OG au Fast B? Nani hasa amekukosha au unahisi ameimba vizuri zaidi kwenye wimbo huo wa Tunaweza? Nenda katazame alafu uje hapo niambie. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.